Ladies and gentlemen, boys and girls, maze, welcome to CYROO TV. I'm your host DJ Cyroo. Na venye mmekuwa mkicomment hapo hivi mkisema leta Mheshimiwa Kipchumba, leta Mheshimiwa Kipchumba. Nimeng'ang'ana mpaka finally Mheshimiwa Kipchumba is in the show. So karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana. Niko salama. Nimekuwa nikiwasubiri tangu saa 12 asubuhi, lakini tuko sawa. Tunangoja tu tuelezee wananchi vile kazi tunafanya, tusaidiane. Yes.
Mheshimiwa, sisi tumegundua wewe ulidecide na independent kutoka all along. Kwa nini ulichoose kwenda independent kuliko party?
Asante sana. Unajua mimi nimekuwa na watu. Nimekuwa na watu tangu 2017. Nilikuwa aspirant wa Member of Parliament Sotik mwaka wa 2017. Na tangu siku hiyo nimekuwa na watu. Nimekuwa na watu kabisa throughout continuously. Na ilikuwa tu ngumu wakati ya watu kutafuta machama kuingia kwa hiyo chama ya UDA. So on 26th of March 2022 niliamua kwenda Independent Party. Na tuna support the chairman wa party ya William Arap Ruto 100%. Lakini sio kwa vile nilisema nienda kwa independent because ya na support watu wa independent, watu wa chama wa UDA. Hata nilikuwa nimeapply niwe member, lakini because of challenges sikuweza kupata nafasi kutoka kwa ile kinyang'anyiro ya mwezi wa 4. Sasa nikaamua tu niende independent ndio niweze kupata wakati wa kuongea na watu polepole na kueleza mambo ya manifesto yangu. So wakati UDA walimaliza yao, CCM hao wengine, mwenye alitoka ndio tukapatana kwa debe ya IEBC tulipokuwa kile na IEBC. Yes.
So Mheshimiwa, many people there are asking, where did the journey of Mheshimiwa Kipchumba start? Ilianza wapi?
Asante sana. Actually this journey is not ilikuanza jana ama juzi. It is, ukitoa damu yangu, ni journey ya watu wa siasa. If you do a genetic testing utajua huyu kweli ni mtu wa siasa. Nilianza nikiwa actually nilikuwa shule. Nilikuwa prefect huko Njoro Boys, alafu nikakuwa debate. Nilikuwa head of debate nilikuwa shule. Hata nilipoenda college nilikuwa pia napenda siasa. Na 2013, 2010 wakati tulipopata the new constitution, nikaona kweli hii safari tumetoka mbali, tunataka tubadilishe mabadiliko ya siasa. Yani we need the leadership that is transformational na consultative, na pia ni ile watu wanasikia. Ndio ukitaka kuwa na watu, unasikia shida za watu ni nini. Sasa mimi wakati ya 2010 wakati tulipata new constitution, nilikuwa mmoja wale watu tulikuwa tukiongea huko Washington DC, wengi hawajui, nilikuwa one of the panelists ya Kass FM, ilianza Kass FM 2010 tukijadiliana mambo ya counties. So nilikuwa nimepatiwa panelist ndio tuongeleza watu wa new constitution, katiba mpya ile ilitoka ya 2010. Sasa hiyo journey ama kazi ya kufanya siasa haikuanza juzi. Nimekuwa na list now about 12 years in politics, mostly civic education, development, partnership, donor programs. Nimefanya na wazungu, nimefanya kazi mingi sana kusaidia watu wa, nitakueleza hapa karibu hapa kazi nimefanyia watu wa hapa Sotik.
So having been in politics for such a long time, umelearn lessons kama gani?
Lessons ya siasa inakuja na kwenda. Mwaka wa 2017 nilikuwa aspirant wa Sotik, my first attempt kwa mbunge wa Sotik. Nilipokuja nimemaliza shule huko ng'ambo, nikakuja nikakaa hapa Kenya kidogo, tukafanya projects hapa na wazungu, tulikuwa tumefanya water projects, tumefanya development projects, tumefanya medical camps, tumepeana madawa ya mahospitali, madaktari. Na mimi nilikuwa nafanya research ya kufanya mambo ya naona shida za watu wetu hawana dawa. Alafu ukiona cost ya hospital bills imeenda juu. So nilikuwa natafuta njia ya kuona kupunguza gharama ya kwenda hospitali. Ndio tukashikana na university moja iko America inaitwa University of Texas. Tukaenda na the late governor, the late Dr. Joyce Laboso, tukaenda mpaka hiyo university Wanataka kufanya partnership ya kujenga hospitali hapa Kenya ya cancer. Cancer na mambo ya ile ya diabetes, ya sukari na zile zinaitwa non-communicable diseases. Sasa hiyo nilikuwa nawania hii mambo sababu nimefanya research ya hizi magonjwa. So hii kazi nilikuwa nataka kufanyia watu ni wakati ni kuconnect Sotik constituency na university iko ng'ambo. Ndio itusaidie na madawa na equipments na madaktari. Sasa madaktari wa Kenya walikuwa waenda ng'ambo, waende wasomee hiyo cancer management, na wale wa huko wakuje hapa. It was actually a partnership program, exchange program ya kusaidia madaktari wa hapa Sotik. Ndio nilikuwa nikifanya hiyo kazi, ndio opportunity ikakuja, wakaniambia watu wa Sotik wakaniambia, "Hii kiti jaribu. Naona unataka kusaidia watu wa Sotik." So nika first attempt hiyo 2017, nikajaribu, nikawa namba 3. Nilikuwa number 3 on my first attempt. Alafu after hapo the late governor akaniambia tuendelee tu na hiyo kazi, usisahau mambo ya siasa, endelea tu polepole. Mwaka 2022 utajaribu tu, labda itakuwa mwaka yako. So tukaendelea namna hiyo, ndio nikapatiwa kazi hapa kwa county, nikawa consultant wa kusaidia wa madaktari in terms of cancer management and programs za kusaidia watu kutoka ng'ambo. Inaitwa kusaidia watu wa Bomet County. Hii kama ni resource mobilization. Alafu wakati late governor alipotuacha, nikaitwa na current governor Professor Hillary Barchok, akanipatia kazi, nikawa waziri wa kilimo. Sasa nilikuwa waziri wa kilimo miaka 2 na nusu. Hapo juzi nikakuwa waziri wa barabara just for about maybe 5 months. Ndio nikasema wacha nirudi tena mahali nilianzia, where the journey began. The journey began back to square one. Nikarudi tena mahali nilikuwa 2017, nikasema acha nijaribu tena hii kiti ya Sotik. Kama nitakuwa na watu wa Sotik wataona kama mimi ni mtu wa maendeleo, wanipatie opportunity ama nafasi niwe mbunge wao. Tuendelee na hiyo kazi tu. Yaani sisimamishi. Hii kazi ya kansa, hii kazi ya dawa, hii kazi ya maendeleo itaendelea tu. Lakini sasa nikiwa mbunge inanipatia opportunity easier for leverage.
Okay.
Yes.
Yeah. So have you gone through any political challenge so far?
Yes, political changes is there up and down. Especially in 2017, nilikuwa nimefanya ile kazi inaitwa rescue team. Nilikuwa nasaidia wagonjwa wengi. Nilikuwa naenda kuwatembelea kwa hospitali, naenda kuwatembelea nyumbani. Alafu nilipokuwa kuwania ile kiti ya mbunge wa 2017 ya Sotik, it was one of the biggest moments in life that nikajua siasa huweki kwa roho, unaweka hapa kwa kifua. Unajua ikiwa ngumu, mama ikiwa ngumu, unasema Mungu tu atusaidie. Sasa unajua usipersonalize mambo ya siasa. Fanyia mtu kitu atakukumbuka. It doesn't have to be political. Alafu namba 2 nimesema, unajua life it learns you a lot of challenges. Hata ukishindwa, kushindwa sio ati umeshindwa. Kushindwa inasema tu umefanya test, labda umepata 70%, mwingine akapata 80%, mwingine anapata 90%. Sasa mwenye amepata 90 ameshinda. Lakini si kusema ati umelose. You did not lose because you have actually gained by kuongea na watu, waambie manifesto yako. Ni nini unakubalia? What do you believe in? As a leader, you have to tell them what you believe in. So my belief is I want to have a better Sotik. I want people to understand that Sotik is for everybody. Sotik ni wale wako chini, chini sana. Wale hawezi kwenda hospitali, wale hawana dawa ya kwenda hospitali, watu wale hawajapata bursary ya shule ya kutosha, wale wanaona shida ya kwenda kwa mtoni ya maji, wale wamama wanaweka mtungi kwa maji. Mahali kuna giza, kuna stima, kuna stima mpaka wa leo. Imagine 2022 kuna mahali naendanga hata nikienda omba kura, kaniambia hapa hakuna stima, hatujapata stima ya last mile. Sasa tunashindwa kama tunapatanga hizo pesa yote ya constituency, ile ya last mile, hata ile ya development, karibu milioni 200 million per year. Ni mahali, kwa nini haijafika kila kila mahali? Ama namna gani? Haya, unaona watoto wengi hawana jobs hapa, opportunities, hakuna watu kufanya kazi. What can we do to empower youth wapate kazi? So those are the challenges na mimi naona nimepata experience nikiwa hapa county government, na pia nilikuwa national government, nilikuwa nimeenda huko as a consultant, hii mambo ya kwenda ng'ambo na kusaidia watu, inanipatia leverage na kusaidia watu wapate a better future. Ndio naona mimi na nimeambia watu wa Sotik, mniangalie kama mimi. I'm the best candidate, by the way, because of what I bring on the table. Hata niko na manifesto tuli launch last week, which is inaitwa people driven manifesto. Hii manifesto yangu sio yangu, ni ya watu. Na nimekubaliana na watu wa Sotik.
So nataka utuambie briefly about your manifesto. Na ni nini iko kwa hiyo manifesto?
Asante sana. Hii manifesto yetu, sijui kama naona kwa hapa kwa nini, Iko na 10, 10, iko na 10 pillars.
Director, 10 pillars.
Tunaangalia mambo zote za Sotik. Kwanza mambo ya education, bursaries, scholarships, health, mambo ya NHIF, mambo ya hospitali, mambo ya kwenda also kuangalia kuna equipment, medical equipments, mambo ya cancer iko hapa. Agriculture, kusaidia wakulima kupata fertilizer, kusaidia wakulima kupata mbegu mpya za mbinu za kuweka kama new varieties ya nini, ya seeds, mambo ya food security, maziwa, chai, yote iko hapa. Hata nikienda parliament nitaongelesha hii mambo ya chai na mambo ya food security na mambo ya maziwa na nini tunaweza kufanya kusaidia wakulima kupata better earnings, ile kwa lile bill inaitwa minimum return guarantee. Wakulima wetu wanalia sana. Haya, mambo ya barabara number 4, stima nimesema, mambo ya vijana, wamama na wale wa people with disabilities, tuko na program zao tunataka ku roll out pia. Social services, welfare protection, mambo ya maji, mambo ya sports ya vijana, tusaidia vijana wapate mpira, nini, sports, kusaidia vijana na wajua, unajua siku hizi kuna vijana wamemaliza shule na kitu wanafanya because of just idleness, mafikira zinakuja kwa kichwa. You need to make them active because they are useful in the society. Na unajua population yetu 70% of our youths ni 70% ni vijana ya population. So we need to do something to support the youth. Most important kwa hii naona mambo ni ya governance and service delivery. Nimeambia watu mimi hata ukinipatia pesa ya mtu sitaguza moja. Pesa ya CDF hiyo ni ya watu. Mimi sitaki pesa. Ile pesa nimepatiwa, mshahara wangu inatosha. Lakini watu wafanyiwe kazi ile inatakikana. Kama ni kuna kazi ya kufanya barabara ya county, ipatiwe watu wale wanastahili. Kama kuna watu wanataka kusaidia mambo ya bursaries ya CDF, wapatiwe wale wanastahili, especially wale widows, wale hawana wazazi na orphans. The service delivery it encompasses ile inaitwa accountability, transparency. Nimeambia watu mkinipatia wakati nitawasaidia kabisa, na mtajua mimi ni mtu wa watu, mimi ni mtu wa kusema kweli because nataka kufanyia watu ile kazi wanataka. Na most important thing ni kufanya ile opportunities ya biashara. Kuna wale watu wa kama wanafanya biashara ya town, kuna wale wanauza mboga, kuna wale shoe shiners, kuna wale wanakata nywele, kuna wale wa saloonist, kuna wale welders. Sasa hawa watu watafanya hii kazi mpaka lini? Mpaka lini? So if we can get an opportunity of a market, kama unatengeneza sofa set, unapata a market, hii sofa set inauzwa mahali, made products of Sotik. It's possible. Haya, vitu za kutoka shamba, mashamba, ndizi, hata hapa kuna mananasi, kuna viazi, kuna sweet potatoes, kuna mboga. Tutafute market ya hapa Sotik. Hapa town tu unaweka a food store hapa, iko na kula, alafu tunatafuta watu wa Nairobi wanakuja kununua directly from the farmers and then we can negotiate for a better price because unapata hapa saizi tunaongea tuko na middlemen wale wananunua, wanakazia watu nakuja kununua na wanauzia watu wengine, yaani wanafanya biashara yao. Why can't we empower youths by forming them something like a cooperative or a sacco, ndio wao wakifanya hiyo kazi? Vijana wanakaa tu nyumbani wanasema tupatie kazi, lakini tukitafutia capital, pesa, hata kama unakanunua lori, hiyo lori inakuja hapa inanunua hizo hizo za mama, wana negotiate price on behalf of the farmers, na vijana tu ni sacco wanaenda wanauza hizo vitu Nairobi, si ni marikiti na wale wanauza. Hata juzi nilikuwa huko Nakuru na Limuru, cabbage mingi hapo inatoka inaenda huko. Sasa hawa watu kazi yao ni kuweka kununua hiyo lori, wanakuja na hapa wananunua, they have become transporters ama namna gani? Yeah, so we need to empower the youths wafanye kazi. So those are the things naona hii mambo ya business opportunity itasaidia, because sasa kama huwezi andika kila mtu, tutafute njia ya kusaidia vijana wetu, njia ya kusaidia wamama wetu wako nyumbani. So those are the things he want us to do, na tumeongea na watu tukakubaliana hii manifesto si yangu, ni yao. Yao tu wananipatia opportunity niwafanyie leverage, waone mimi ni mtu wa kazi. Na nimesema pia kazi nimeambia watu nimefanya iko hapa. Si unaona hapa? These are what I have done for the people. Hii ni kazi ya watu tumefanyia. Tumefanyia watu projects mingi, hata hospitali ziko hapa, tumepatia madawa watu, tumefanyia maji ya maji, tumepatia hata mtungi ya maji ziko hapa, huwa napeanga shule. Tumefanya kazi na hii ya county government, tumesaidia wakulima ya French beans, ya viazi, tumetafutia markets, Tumepanda ndizi mingi hapa. Hata ndizi nimetaka kabla mjaenda muone nilipanda ndizi hapa karibu half an acre, na hiyo nakula kila asubuhi. Hata sasa wakulima wanajua mimi ni mtu wa kufanya kazi. Yeah, I want a better environment for our people. Nataka tusaidiane na watu wa Sotik. Unipatie opportunity tuvuke pamoja. So after 5 years mnajua kumbe tuko tumesaidika na Kipchumba Toweett. That's why I was in the county government. Na nimekuwa nimeambia watu mimi sina story mingi. Mimi ni kazi kwanza. Nilikuwa nafanyia ward 25 wards. 25 wards in Bomet County as a minister of agriculture. Sasa nikiwa hapa Sotik, 5 wards surely.
Five wards.
Naweza amka saa 12, by saa 7 namaliza ward tano. Na nimeongea na kila mtu, si ndio? So ni ile tu watu kusema unaweza kufanya nini na watu. Come up with a manifesto na uweze kuambia watu ile kazi unaweza kufanyia. Otherwise iko namna hiyo.
So if you were to be sworn in today, what is the one thing yenye ungeanza kufanya yenye inabadilisha maisha ya raia wa Sotik constituency?
First thing ni kwa vijana na vijana. Vijana wanatakana kusaidiwa sana because unapata vijana wengi wako hapa nyumbani wanakaa tu. So I want to find a way kuwa empower, kuwapatia hata pesa kidogo, credit facilities, kuanzisha biashara. Nimekuambia vile example iko hapa ya mabiashara unaweza fanya. Na si hapa Sotik peke yake, hata mahali kama Nakuru, Mombasa, there is opportunities, but what we are lacking for is capital na startup capital ya mabiashara. So mimi niko tayari. Sasa niongee na watu wa Sotik na hata watu wa credit facilities wa Nairobi, watupatie startup capital na tuongee vile tutafanya. Na pia inaweza kusaidia vijana hata wengi waende ng'ambo kusoma, sababu nilikuwa na opportunity hata mimi nikasoma ng'ambo nikakuja. I came back to return back to the community. So nataka watu wengine wa opportunity pia kama mimi. Nilikuwa na opportunity, nilifanya juu chini, nikasoma usiku na mchana, nikapata scholarship, nikaenda kusoma ng'ambo na nikasema acha nirudi nyumbani, nisaidie watu wa nyumbani. Yes.
So what can you say to youths out there?
There's hope. Don't give up. Youths, there's hope. And the hope is through determination. When I give you an example, me, I've become a role model. Na naenda kuongea kwa mashule. Nawaambianga, don't give up in life. Do not ever give up in life. If it's something you're aspiring to do, give it 100%. Hata mimi nilifanya juu chini mpaka nika make sure nimefika mahali niko. Watu wengi hawajui mahali nilianzia. Nilianzia from nowhere. Nikaenda shule, nikaenda diploma, nikaenda Nairobi, everything, nikaenda ng'ambo, mpaka nikawa daktari, nikafanya hizo zote. Ile inaitwa kama kuhustle. Na sio kitu rahisi. Watu hawajui hata ukienda ng'ambo ni si kitu rahisi. Lazima uvumilie vitu mingi, ufanye kazi ngumu sana ndio ufike mahali unaenda. Yaani unasoma na unafanya kazi, unasoma unafanya kazi. So this is about sacrifice and giving yourself some hope that something better will come up out of it. So mnacho naambia vijana wengi, don't give up in life. Let us walk this journey together. Mnipatie opportunity tuende pamoja na nitaonyesha mahali tutafanya kazi pamoja. Asante.
Na mheshimiwa, kuna youths pale wametutumia comment, wamesema tukuulize ni they have a football club, eh? Kuna a team Kamunge FC, we have also Sotik Homeboys and we have Sotik New Hope and we have Soimet. So wametutumia comment tukuulize, what do you have for the football teams specifically?
Asante sana. Unajua kama I wish I could have met them tuongee nayo, sababu niko na hii manifesto tumeandika. Part of the programs I have for Sotik, hata nimeandika hapa kwa hii manifesto yangu. Tutawa support, tuta support both locally and internationally. I have connections mpaka huko ng'ambo. We can actually have fund ya sports ya kusaidia vijana. Alafu tutakuwa tukifanya ile league, zile league za hapo juu, tuna support us from the constituency level. It is the role of the MP to see asaidie vijana ama namna gani. Huwezi ngojea watu kila wengine. Even this are devolved function, sababu sports iko kwa county, but even as a member of parliament, hata unaweza kujitolea usaidie vijana. Kama hapa nimeandika hapa, for example, ya mambo ya sports, tuta support all the upcoming programs. Tutapatia footballs and balls, tutapatia t-shirts, tutapatia gear ya kucheza ball. Alafu eventually itawezekana tutapata hata a minibus kidogo inaitwa Sotik football clubs. Wakitaka chukua basi ya Sotik wanapeleka nao. Hizi tu local matches within the South Rift. So it's possible. Alafu pia tumesema tutakuwa na talents are between the wards, ward level. Hata wacha sio sa football, hata volleyball ya wasichana, kuna netball. So we'll have a sports day, Sotik Sports Day, which will be having a cup every year. Tunaleta hizo una showcase. Hii kiti moja ina last wiki moja. Watu wote wanakuja volleyball, netball, football, gani ingine?
Hizo zote, michezo zote, rugby,
Hata cross country. Hata cross country ni sports, hata rugby. Ama namna gani? We do a sports event for one week. Na wote hata zile wanacheza ile inaitwa nini? Hii inaitwa pool table competition ama namna gani?
pool.
Hata kuna darts. So we'll come with that creativity so people understand that it's possible. It's about your mind. Unajua kila kitu hapa. Ukikaa chini ufikirie utafanya. Lakini usipofikiria you never do it. So let us imagine what we can do. Let us be imaginary. This is possible. Why not? Ama namna gani? Yes.
And we also have our fellow YouTubers tumeamua kuwa represent. We have wenye wako na talent wanafanya kama hii yetu sasa.
Yes.
Alafu kuna wengine. What do you have for them? Na what can you say to them? Juu mostly kama sisi we are going through a lot of challenges kupatana na waheshimiwa, other unakickiwa out na security. So what can you say? Juu kukupata imekuwa rahisi sana. And we see the difference between you and the others.
Okay. Now, YouTube, unajua accessibility is very important. As a leader, you need to be accessible to everybody. Kama ni governor, hata William Ruto si huwa anaita watu kwa ofisi yake. Even the president can, you have to be, the constitution gives us the mandate to be open. We have open to be everybody, accountable to everybody. Public participation is very important. Tuongelesha and what can we do? So accessibility is very important. So for me, naambia YouTubers, let us engage. Unajua engage information inaanza, si ndio? You never know, vile mwele umeanza leo, maybe mtakuwa na YouTubers TV. Siku naona TV ziko kwa YouTube, ma channel zingine.
Yeah. This is one of them.
Yeah, so this is a good beginning. So let us engage together. I can be a host. I can be coming to your program once a week as we go forward. And it's not about politics. It's about us. What can we do better? Hii siasa itakuja, itakuja na itaenda. Lakini what you and I have we done for each other? What you and I have we done for the community? Tumesaidia ule mtu ako huko chini ama hatujasaidia? So let us not use politics as a stepping stone to get to what we want to do. Let us engage continuously. Ama namna gani? Hata mimi naomba Mungu, nasema hata nikiwa MP, hata kama hata sitapata kiti, sinaongea nanyi pia. So let us not put things, I mean, put things that hatuwezi fanya pamoja, but engagement is the most important thing as we relate to see how we can help each other as YouTubers, the youths, na even the media. Yeah, so me I'm accessible. Hata nimekukaribisha hapa, lakini tuko pamoja. Asante.
So, Mheshimiwa, the county we are in, the Bomet County, it is a hotspot of politics in 2022. What can you say to Kenyans?
What I can say is we've been told that we have to be politics tuna ni ya kuomba, ya kunyenyekea bila matusi, unauza sera zako na unaomba kura. So kila mtu auze sera zake na awache kusema ule mwingine, oh, huyo nini, blah, yeah, back and forth. Let us be pragmatic. Let us be leadership. Hata watoto wanaona vile tunafanya. So let us understand that we want to build a united Kenya, a Kenya that people will always remember that if you don't disagree, it's okay. Lakini hata weka your information kwa meza. Wale wanaomba kura, mimi nawaambia muombe kwa hiari yenu pole pole. Wale hata mwenye wanapiga kura, mpige kura kwa wale mnapenda. Siko namna hiyo. Read the manifesto na msikie vile mtu anasema. Because at the end of it all, it is the best candidate ndio atapiga kura. So sitaki iwe hotspot tena. Tunaomba Mungu iende vizuri. Tumalize hii uchaguzi kwa bila nini, bila kupigania kelele nini nini vitu kama hizo, na tukubaliane mwenye atashinda ni mshindaji. Hata mimi nimesema namna hiyo. Mwenye atashinda tutasalimiana, sema asante. So we will fight another day. Kama kwenda ball tu, unaweza enda Upigwe leo 1-0, ai, uende ufanye exercise tena, mazoezi tena, kuja umpige 2-1. Ama namna gani? Ni kama tu ball tu.
So mheshimiwa, kuna mtu mwenye anataka kufunga vitu zake ahame, labda aende nyumbani juu anaona hii uchaguzi hajui vile kutaenda. Wewe unaweza ambia nini mtu kama huyo?
Hapana. No, we have talked with IEBC. Hata mimi nimesign ile code of conduct ya IEBC that we will make sure that we have a peaceful election. So there is no cause of alarm. Piga kura, watu wamesema piga kura uende nyumbani relax uone watch kwa TV wakihesabu. Lakini we are hoping that that will be the case na kutakuwa kuna mapigano yote. So I'm telling everybody, yani it is everybody, you become a peacemaker. Si ndio? Sasa ukaenda kusema nimepiga kura nimeenda nyumbani nika relax. Sasa si ni sawa tu. Sasa ndio serikali inawaambia watu mpiga kura mwende mungoje kura nyumbani ihesabiwe. Na msiwache lete ile furugu ama watu waenda kupigana. So let us be a peaceful nation and believe mwenye anashinda ndio mshindaji. Asante.
Mheshimiwa, we believe CYROO TV is an ambassador of peace.
Peace.
So Mheshimiwa, we have a game. We normally ask a question na unatujibu bila kufikiria.
Okay.
Unatujibu straight immediately.
Sawa.
So, uko ready, Mheshimiwa?
Sawa, niko ready.
Ah, yeah.
Yeah.
Mheshimiwa, what is the most expensive thing that you own?
Ai, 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 lazima nifikirie. Sasa kuguess, ai, expensive thing. Ai, hii watch sio expensive. Yeah, mimi si nunuangi vitu expensive. Sasa sijui kama naweza kuwa expensive thing.
Uko na moja?
Sina, sasa sijui. Unajua mimi hata nikienda kununua vitu dukani, lazima niangalie price. Naangalia the cheapest thing.
Ama kila kitu ni expensive?
Si unajua mimi naendanga hata nini, naenda kwa hizo hustling. Hata hujui ile hii koti nilinunua wapi. Nilienda kwa hapa River Road. So I don't really look at the, ati, naangalia the cheapest thing. Sasa expensive sionangi kama naweza afford. Yes.
So, Mheshimiwa, have you in your life, have you ever had a lowest moment?
Yes, si nilikwambia wakati ya 2017. Alafu juzi nilipoteza my mom mwezi wa 4. She was a pillar of our family and alikuwa anatutegemea sana. Hata ndio sababu ulikuwa unasikia sikufanya siasa sana is because we lost our mom. She was in hospital for about 3 months. So that was one of the lowest moment alipotuacha. Sasa I've lost my mom and my dad. My dad alikuwa anaitwa the late Taita Towett, pia alikuwa mtu wa siasa. Ndio sasa najua familia yetu ilikuwa kubwa. So most of the things I have to take care of ni kusaidia familia yetu. So that's one of the lowest moment this year.
We are sorry about that.
Yes.
Yeah. So, and Mheshimiwa, what is the one thing that ukiachieve hata utaamua kuachana na politics?
Mimi nikisaidia watu, kila mtu. I have a really very big belief of improving the healthcare system. Mtu akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani na akisema nimetibiwa vizuri, that is what I'll be happy of. Number two, if we can never believe in what we believe in, what we need to do for people, that's the most important thing. It doesn't matter what you want, but mtu mwingine akwambia asante. Asante umenisaidia. Asante umenipeleka mtoto shule. Asante nimepata kazi. Asante nimeweza kuuza mboga yangu hapa Nairobi, nimepata faida. Those are the most important things we need to live about. Ama namna gani? So mimi, my important things that make me happy is to make other person succeed. That is what I cherish the most. Mwingine akisucceed, nitakuwa nasema asante sana. Let's look forward and to help the society. Mimi nimeambia watu mimi naitwa servant leadership. Yaani mimi ni servant wa watu. Ukinipatia kazi nikufanyia na nimalizie, nashukuru, ama namna gani? Nilipatiwa kazi kwa county government, nikafanya kazi kama waziri wa kilimo. Sasa wakulima wanakuja wananiambia asante. Asante. What else can I say thank you for? Si nimeshukuru, nimeshukuru. Si nimeona mtu amepata kupata ndizi hapa, sasa anakula asubuhi, ama anauza. Sio nimesaidia, nimesaidia. Mwingine amepatia avocado, wamefaidika. So that's most thing I cherish ni mtu amefaidika na amekuja kusema asante na tumesaidia society yetu.
Mheshimiwa, before tukuachilie uende, as we approach the general election, what can you say to Kenyans?
For me is to elect the right leaders, leadership that are there for the people. Mwangalie track record ya watu unapiga kura, watu wamewafanyia nini. Look at their track record. Unakumpatia kazi kama MCA, alikuwa amefanya nini before awe MCA? Haya, MP, alikuwa amefanya nini kabla hajakuwa MP? Kama ni governor, amekuwa amefanya nini kabla hajakuwa governor?
Ama ni senator amekuwa. Just look at the track record. Ama namna gani? That's just the bottom line. Waambie watu, wewe unataka kiti tukupatie. Okay, wewe umetufanyia nini? See, that is a good question to ask. Unataka nikupigie kura, yes. Sijakataa, lakini wewe, hata wewe umefanya nini? So it's about rationalizing the wale wanakusaidia na wale hawakusaidii. Mimi nimeambia watu, mimi naomba kiti because nimefanya kazi. Si siku nimetoka mahali sijafanya kazi. Niko na track record. Na track record nimeonyesha ni hizi. Track record iko hapa. Iko hapa. Mlinipatia kazi nikafanyia watu kazi. Hata mwenyewe William Ruto akaniambia thank you. Tulipatana naye Nairobi kwa Karen, akaniambia for good work you are doing for the county. Si hata yeye akashukuru. So those are the things we need to hear from people. Ukipiga kura mtu mwambie umefanyia, umetusaidia na nini? Ni watoto ngapi umelipia fees ama namna gani? Ni watu gani umeenda ukaclearia NHIF hawajiwezi? Ni watu ngapi umenunulia, vijana ngapi umenunulia boli, vitabu, school fees? It's just that there's something you need to ask. Because ukikupatia kazi inaonekana utaendelea na hiyo kazi. Kama hujafanya kazi yote umepatia kazi, most likely ni ngumu kufanya hiyo kazi hajafanya tena. Sawa sawa.
So Mheshimiwa, straight on this camera, I want you to talk to your Sotik constituency voters.
Yeah. Thank you so much. Mimi nataka niombe mnipatie kazi. Naomba kazi by the way. Nataka kazi ya kufanyia watu. Mimi nimekuja nikasema mniangalie kama Kipchumba Towett, mtoto wa nyumbani. Unasemanga lakwetab kaa. And mtu anaona mbele. Niko na vision nzuri sana ya watu wa Sotik. Nimeandika kwa hii manifesto. Na nimeambia watu wa Sotik, mnisaidie tuvuke pamoja. Na tukivuka pamoja, hamta regret ile MP mmechagua mwezi wa 8. Because things that we'll discuss here kwenda mbele ni vitu mtakuja mtashangaa. Nataka tu opportunity tufanye kazi pamoja. Nimesema yote sitarudia: maji, shule, education, scholarships, agriculture, food security, hospitali, NHIF, hiyo itakuja tutulainisha. Na mimi nimesema, nimeambia watu wa Sotik, mimi siwezi guza pesa ya mtu. Hata ndururu sitaki. Mimi nataka tu mnipatie kazi nifanyie watu haki. Wapate ile wanastahili. Kuna pesa ya CDF wapate vizuri. Ile ya development wapate vizuri. Watoto tusaidie. Wale tunataka kuvusha tuende ng'ambo tusaidia. Mnipatie opportunity moja tusaidiane. Let us work together in this journey ile tutakuja tukumbuka in the next 5 years. Sasa mimi naomba kwa unyenyekevu mniangalie kama mtoto wa nyumbani, mtu anachapa kazi na mtu anasema ukweli. Na tusaidie wale watu hawajiwezi. Tuanzie hapo kwanza tukienda juu, hii mambo ya bottom up. So mnipatie opportunity moja tufanye kazi pamoja. Hii tu ni kuomba tu, naomba kabisa mnisaidie tufanye kazi pamoja. Otherwise tashukuru wale watu wote tumekuwa pamoja nao. Tumekuwa nikienda mahali mbalimbali tukaongea na wamama, especially wakulima wa chai, wale wa huko wa maziwa. Wengi sana wanasema asante, umetufanyia hivi na hivi, hii DP kwenda kufanya kazi, umetupatia dawa, wagonjwa nimewasaidia. Sema asante. Nataka ni tusaidiane namna hiyo. Tuinue na pamoja ndio tukifika huko 2027 tunaweza kujua tulifanya kazi pamoja. Yes. Asanteni.
Mheshimiwa, tumeshukuru sana na pia sisi tunakuombea kama CYROO TV team, tunakuombea sana. We wish you all the best. And thank you for your time. Tutakuja tena next time and we hope that tutakuja sherehe sasa. Tukuje tuchukue yako ya sherehe ama unasema?
Mnakaribishwa kabisa. Tarehe 10 tukuje tusherehekee hapa. Tuambie watu asante. Yeah, because we are here for everybody. Na mimi nimeambia watu wa Sotik tuko karibu tufanye kazi pamoja. Hapa kwangu mnakaribishwa kila wakati, wakati niko hapa. Ni kama niko field, tupatane huko kwa field, kwa ground, tuongee kwa ground, tusaidiane. Mnisaidie pia. Sasa najua mimi siwezi fanya kazi peke yangu. Sasa nyinyi mtakuwa na ambassadors wetu. Sasa watu wana watch hii television ya CYROO TV, kama ni watu 100, mwambie watu wengine 100. Si inakuwa watu 10,000. Sasa watu kama ambao huyu ndio mmoja tutapigia kiti yao MP yetu ni mtoto wa nyumbani. Ama namna gani? Mchapakazi tena.
So Mheshimiwa, before tukuachilie uende, tunataka tu kukurudishia shukurani, tuseme ni asante. Kupata hii opportunity si rahisi na si ya kila mtu, inahitaji confidence. So guys, make sure una subscribe kwa channel yetu, make sure unatupea comment hapo utuambie unataka nani. Mlisema mnataka Kipchumba, Kipchumba Towett is Amekuwa hapa kwa show, ametuongelesha. So semeni hapo mnataka nani next, tutajaribu tuone, tung'ang'ane, tuone tukuletee kwa show. But me, in the meantime, make sure umesubscribe, make sure umelike, make sure umeshare na best yako. Ukisubscribe, ambia best yako asubscribe tena. Best yako naye asubscribe na best yake. So see you in the next video, guys.
Good morning ama good afternoon. My name is Kipchumba Towett. I'm an aspiring member of parliament for Sotik constituency, and I'm urging all the listeners or viewers to subscribe to CYROO TV so that they can get the latest information about development in Sotik.